Dar es Salaam umefika ilikuwa ni lini?
Ilikuwa ni juzi.
Juzi,
Mm.
Tumetoka nyumbani Jumanne.
Tumetoka Jumanne, Jumatano, maana tulivyofika tu hatukunani, tulipitiliza moja kwa moja.
Jumanne. Mlipitiliza pamoja hapa. Kwa dawa umetumia Alhamisi,
Ijumaa.
Ijumaa, leo ndio Jumamosi umekuja kunywa chai, si ndio?
Nimetumia siku mbili.
Siku mbili.
Siku na mchana.
Wakati unatokewa na uvimbe kama nundu nyuma ya mgongo, lakini kabla ya hiyo ni kitu gani na kitu gani kilikuwa kinakusumbua ambacho kwako kilikuwa ni kero?
Kabla ya hiki
Yeah, hicho kilichovimba.
nilikuwa na yani nikikumbuka kusema wameniagiza kusema unakunywa mpaka siku ya kufa, alafu
Mm.
kama una dawa zetu tunachukua, ndo venyewe walituagiza. Alafu siku tunachukua dawa, wakasema wenyewe wanajijua hali zao nyumbani sio nzuri, wasichukue, maana unakufa hata kabla ya nini ya siku.
Mm. Mm.
Inatakiwa
Hapo twende taratibu,
unakula mara tano kwa siku. Kwa hiyo nayo hiyo ilileta shida.
ilileta shida. Kuna Kiswahili umetumia sijakielewa, unasema walikuambia kama, yani lugha ipi waliwaambia? Lugha gani waliwaambia hospitali husika?
Walisema
Mm.
hizi dawa hamponi,
Mm. Hamponi.
hamponi kabisa, unakunywa mpaka siku ya kufa, na kama zimebaki wanaturudishia, ila hamponi, vinalala.
Mm. Kufa. Mm.
Usipokunywa vinaamka, ukilala ukinywa vinalala. Kwa hiyo mkawe na bidii kunywa ili vilale viwe vinawasukuma siku.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Vilale viwe vinawasukuma siku.
Siku haviji hamuji kupona, ila ukifata sana masharti unasukuma siku.
Mm. Mm. Siku. Katika kipindi chote mama, ulikuwa unakunywa dawa, ulikuwa unafuata masharti yote ulioambiwa?
Saa nyingine nasahau
Unasahau kumeza.
kunywa, maana nakuwa saa nyingine umeumwa
Mm. Mm.
na unasahau saa nyingine umesafiri
Mm. Ndio kusahau kwenyewe, kwa maana unasafiri, unaziacha kunywa, ukirudi unaanza tena, unaanza tena.
umeacha kunywa, unaanza tena. Hiyo tena ikaja ikaniletea madude yaka
Tutumka mwili.
meusi yakatutumuka.
Mm.
Walivyoenda kupima wakasema hujawa mkamilifu kwenye dawa, unalukaluka siku, ndio maana
Mm. Mm. Mm.
vimetokea hivi yani. Kwa hiyo
Mm.
unakaa hali ya eka eka.
Heka heka, katika hali ya heka heka. Nitakurudisha tena nyuma kwenye swali dogo sana. Hadi sasa, kwa ufahamu wako, kwa uelewa wako, siku ambazo au miaka ambayo unaamini umeishi na VVU ni miaka mingapi?
Nahesabia mtoto wangu wa mwisho
Mm.
ni kama alikuwa na miaka 5, kama sio 5, 4. Saa hizi ana 30 na ngapi?
31.
31. Mtu mmoja aliwahi kunichekesha, alienda, yani kuna waandika sesa hawa. Alipofika pale yule mama akaulizwa una miaka mingapi? Akaniambia du bwana, andika 100. Kwa nini 100? Akaniambia mtoto wa kwanza ni mzaa na miaka, mzaa na miaka. Kwa akapiga hesabu watoto wake wote akaikuta da na zaidi ya 100. Kwa hiyo ulivyoniambia da tokea ni mzae mtoto fulani, nikakumbuka hiyo hadithi. Sasa kuna lugha mbili. Lugha ya kwanza nimesikia kutoka kwako unasema nashukuru Mungu nimeanza kujichemshia dawa mwenyewe. Unachotaka kuniambia ilifikia sehemu hata kufanya kazi hiyo kwako ilikuwa ni swala haliwezekani?
Yaani wakati wa mwisho mwisho huko kweli nilikuwa nashindwa kila kitu, yaani nguvu nikawa sina. Hivi ule mwezi nimelazwa
Kadi yako ya kliniki unayo ya hospitali?
Sina.
Nyumbani ipo?
Ya hospitali kule.
Ya hospitali, unachukulia dawa?
Nayochukulia dawa. Sikubeba.
Ipo nyumbani.
Iko Tunduma.
Tunduma.
Maana mwezi uliopita nikiwa safarini mimi nilipigiwa simu na ndio nilichosema kusema sasa hii hali hii kusuasua huku kutaniletea shida.
Mm.
Niko kule wakasema hali imekuwa mbaya.
Mm.
Ikabidi nipige kwa jamaa yangu simu, bwana nenda kanichukulie mama pale mpelekee hospitali usiku. Ilikuwa saa 5 sijui.
Mm. Mm. Mm.
Ameenda amekaa hospitali siku 3.
Mm.
Sasa hii hali kwa sababu mimi ndo nimemuuguza kwa miaka mingi.
Mm.
Kama hivyo anavyoelezea, lakini unakuta homa zake hazikawii. Yaani pamoja kusema sana vidonge vinamsaidia, lakini homa zilikuwa ni hapa na hapa.
Mm. Mm.
Yaani ukimaliza mwezi mmoja au miwili kuna amani, unasema afadhali.
Mm. Kwa kipindi chote hicho.
Yaani kipindi chote toka ameanza kufanya nini?
Mm.
Ameanza, kwa sababu hata ile swala la kugundua kusema ameathirika.
Mm.
Nakumbuka ilikuwa 2000 ile, mimi ndo nilikuwa nimefika.
Mm. Mm.
Nikakuta hali anaumwa muda wote.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi niende mimi mwenyewe kumpeleka rufaa. Maana rufaa ilionekana homa pale nyumbani, akawa anafanyiwa maombi, lakini maombi yenyewe hakuna kitu ambacho kinafanya nini?
Mm. Mm. Mm.
Kinaendelea.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi sasa kusema niende. Bahati nzuri pale palikuwa na mjomba ambaye alikuwepo pale rufaa, alikuwa upande wa maabara.
Mm.
Kwa hiyo nikamwelekeza mjomba yule ndio kumpima.
Mm. Mm.
Akasema dada, hapa hali sio nini?
Changamoto sio nzuri.
Sio nzuri.
Mm.
Ndio kumrudishia majibu. Napo kumrudishia majibu kipindi kile ukitaka kumwambia mtu nawaza kusema unaweza ukampoteza.
Mm. Kabisa kabisa.
Ndio ikabidi sasa tuanze kufanya nini?
Mm.
Kuhangaikia swala la nini? La tiba sasa.
Mm.
Alivyoanza hiyo, napo sio kusema eti nimfanya kusema, kwa sababu mwili alionao huu ni wa dawa.
Mm. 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 Mm.
Sio mwili wake halisia ambao unaufahamu.
Mm.
Baada ya kwanza kutumia hizo, sio kusema eti ndio zilimpa unafuu sana.
Mm. Mm.
Ilifika wakati anatengamaa, anafika tena unakuta tena hali ameugua vibaya mno.
Mm. Mm.
Ile imeenda, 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 imeenda. Hata nilipokuja kuanza kufuatilia
Mm.
ni mwaka jana ndio nimeanza kufuatilia kuhusu habari zako.
Mm.
Nilipoanza kufuatilia yeye mwenyewe nikaanza kumweka sawa sawa kusema bana, wakati wote itabidi tuondoke twende wapi?
Mm.
Tumfuate. Kipindi kile nikawa nasikia ni kama huko Ifakara.
Mm.
Nikasema sasa nilipokuja kufuatilia sasa nikasema huko huko, nikasema ili swala
Mm. Mm.
inabidi twende, kwa sababu nikawa nasikia shuhuda za wengine unavyo.